Jana tulikuwa na somo lizuri sana ambalo lilikuwa naeleza habari ya mtu wa faida, mtu wa faida. Lakini leo tutagusa mambo kadhaa pamoja na yule mtu wa faida ambaye tumemuona jana. Leo tunakwenda kugusa raha inatafutwa. Jamani, semeni raha inatafutwa. Na ili ujue raha inatafutwa, hapa ndipo leo nifuatilie vizuri wewe ambaye uko mbali kwenye viwanja hivi, lakini na ulioko karibu hapa, fungua kitabu chako cha Biblia, haswa kitabu cha Ruth sura ya 3. Ndipo utakapogundua maisha tulio nayo si ya hivi hivi, lazima raha itafutwe. Ruth sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, nami nasoma maneno haya. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha? Siseme amina. Bado jamani, semeni amina. Si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Nataka nikwambie, tunajifunza mambo ya ndoa, mambo ya kaya na familia. Hakuna kitu kizuri, hakuna raha kama si ndoa. Yaani ndoa ina raha. Yaani ndoa ina raha. Na raha inatafutwa. Na ili ujue raha inatafutwa, wewe unayedhani ya kwamba unakaa tu nyumbani hauna vitu, wewe mama uliyeko hapa, tafuta vikolombwezo kwa mumewe. Raha inatafutwa. Ukinuna mume anakuja mso mrefu kama wapunda, inakusaidia nini? Kwa hiyo raha inatafutwa. Na ndio maana hapa Naomi anamwambia mkwewe anaitwa Ruthi kwamba bwana, mimi nimekuwa mzee ni kweli, lakini wewe ninavyokuona kwa umri wako, lazima ikutafutie raha. Kuna raha kwenye ndoa. Shida ni kwamba wanandoa wengi hawajui kutafuta raha. Raha unajipatia mwenyewe bwana. Haleluya jamani. Raha. Sikia nikwambie, na ukipata raha unapata mema. Sasa unajua kwa nini nazungumza habari ya kupata raha? Unajua yule aliyeoa na kuolewa anaelewa ninachokizungumza habari ya ile raha. Ni kuna raha. Jamani, kuna raha. Jamani, kuna raha. Sasa wengi ambao wanajua hiyo raha hawataki kuitumia, wanaamua wafanye wanavyotaka. Ni wale ambao ndoa zao leo zinasuasua, ndoa ambazo hazina amani. Yaani mume wako anakuja, huna ukaribu naye. Anakuja tu mlangoni, maswali mazito, mambo mengi, na amechoka, amechoshwa, hata hamna neno lolote la faraja. Raha inatafutwa. Yaani we saa zote uko mezani hamna raha. Chakula umekiandaa, sema utachukua pale. Utachukua pale. Mimi naenda kuoga, mimi naenda saluni, mimi naenda kusukwa. Kwa hiyo utakula cha utaangalia pale. Kama utaona kimeiva basi utachota mwenyewe. Wewe, hiyo raha namna gani? Raha ni kukaribishwa bwana. Raha ni kuletwa pale mezani. Raha ni kuoshwa mikono. Yaani kabisa kuna raha. Huyo akasema lazima raha itafutwe. Basi huyu Boazi huyu, je, si wa mbari yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Kwa nini anamwagiza Ruthu aende? Anamuona kwamba amekaa kama binti na mume wake amekufa, na mume wake alipokufa anabaki yeye kama yeye, na anabaki na mkwe wake. Sasa naona huyu hana raha yoyote. Mimi umri wangu umesonga, lakini bado anatafuta raha. Na huwa ndio maana anashauri wale wote ambao Mungu amewapatia nafasi, na najua nasema ni nafasi, maana unajua kila kitu ni nafasi pia. Yaani kama umebahatika kuwa mjane, sasa nasema hivi kweli inafaa kubahatika? Ni bahati pia. Kwa nini nazungumza hili? Yeye huyo Mungu ambaye anakufahamu ndiye anayejua mwanzo wa maisha yako. Na ndio maana niliwaambia tangu juzi kwamba pata raha Kwa namna fulani, ukijua kwamba kuna siku hamtakuwa wote. Kwa wakati mko wote, hebu shangilia, kaa naye, furahi naye, acha jina, acha historia, acha mambo yanaendaje, unajipatia raha akiwepo, ili baadaye waseme nyumba hii ilikuwa na amani, nyumba hii ilikuwa na raha. Ni vile tu kuna kitu kimepunguzwa kidogo, ile raha imepungua. Kwa hiyo mara unapokuwa vizuri, kaa naye vizuri, kaa na watoto vizuri, kaa nyumba yako ikae mkao vizuri ambao huo ni mkao wa raha. Naomi akasema na kutafutia raha, raha. Fungu la 5 katika kitabu cha Ruthu sura 3 anasema hivi, akamwambia hayo yote uyanenayo mimi nitayafanya. Unajua Naomi anampatia Ruthu mbinu za kuleta raha nyumbani. Na mimi leo hapa nakuletea mbinu tu ya kwamba katika maisha ya hii nyumba unayoishi leo, wewe ambao unaona kwamba kuna mzigo fulani unaokusumbua, unaona kama vile mume amekuwa ni mzigo, unaona kama vile hata yani kama ni nira uliofungiwa. Najua wengi wanaona kwamba ndoa ni kifungo, ndoa ni ndoana. Sio kweli, wala sio kifungo. Ndani ya ndoa kuna raha. Tatizo ni kwamba wanaotafuta raha hawajui kuitafuta, na wengi raha hawatafuti kwenye ndoa zao, wanatafuta kwenye ndoa za wake za wenzao au waume za wenzao. Yaani raha yote ya ndoa, mapenzi yote yako mke wa pembeni, yako mume wa pembeni. Na hata wewe uliyekaa hapa utanikubalia tu kwamba ni lini ulipopata raha kwenye ndoa yako, utakumbuka tu. Lakini karibu siku zote ni zile za ubakaji, siku ambazo hajakaa vizuri, watu hawakubaliani, unasema ili mradi tu niko naye basi nimridhishe. Raha inatafutwa jamani, sikumridhisha. Hauwezi kutoa adhabu kwa mume hata siku moja. Mume apewagi adhabu, unampa adhabu ili weje? Yaani mama uko hapa unampa mume adhabu, anasema na yeye atanikoma, hakuletea kitenge atanikoma, lazima anifanyie hivi. Atakukoma, wewe ndio utamkoma, maana hujajua namna ya kufanya. Yaani wakati wenzako wanatafuta raha, wanatafuta maisha ya namna ya kumshikilia mume wake, wale walioko nje wanatafuta mbinu watampataje mume wako. Vile anavyopita hapa na pale, anavyokatiza kona, wanamuwinda. Wakati anapowindwa akiingia kwenye 90, hey, ameenda. Na akienda anasema, oh, amenyang'anya, amekuaje, unanichukulia mume wangu. Jiulize, kwa nini amechukua? Amekosa nini kule kwako? Mbona amenifuata mimi? Kuna kitu kilichozidi. Yaani ukiona mama uliyekaa hapo, mume wako anaenda nje ya ndoa, halafu wewe unalalamika tu, gundua kuna kitu hujafanya, kuna raha anaikosa na unayo. We, mengi yako kwenye uwezo wako, tatizo ni kwamba haujaamua kuyatengenezea. Unakuwa na kiburi. Mume anafanyia jeuri. Aliye na uwezo wa kununua suti mwenyewe hata 5 za kwenda kutongozea. Wakati yani nyie mmelima wote shamba, mmefanya kila kitu shamba, anakuchukulia vitu anakwenda kuuza, halafu anavaa, anakwenda kuonga, wewe anakuacha umenyooka tu kama spinach. Na ulivyonyooka tu hata kabisa, na ukionekana unatembea, unashuka kule, unatembea sema huyu mama amelewa ni? Sio kulewa, amekuwa mdhoofu, maana hali ananyanyasika, hana raha. Kwa anatembea amelewa, hajalewa, huku anawaza. Halafu jamaa hapo limemlisha li jamaa lipita tititi tititi na pita hapa, lina raha, limevaa kikoi, vinguo vya gharama. Aliyemvalisha ni nani? Ni huyu mume ambaye wewe ulijifanya unampa adhabu. Huyo naye alichofanya akasema, fanya hivi. Akampa Ruth maelekezo, fanya kile, fanya na hiki. Alipompa maelekezo, Ruth akasema hayo yote nitayafanya. Na mimi nataka nikwambie hata jioni ya leo, wale wamanga wa msihangaike, maana nyinyi mko ugenini. Hiyo msihangaike, ila sikilizeni tu, halafu mkirudi mtayafanya. Haleluya. Lakini wale walioko hapa naomba msikilize. Wewe kama hujajua kuoga na mume wako, oga naye. Mwekee kigoda, msuuze ugohe, gusa mpaka mgongo, mwambie hivi ndio kwenyewe. Wewe unasema mimi bana mapenzi ni ya kizungu. Wewe nani akwambia? Wewe ulishaona kuona mzungu akifanya mapenzi? Acha uibiwe uone. Wangapi wananielewa kidogo angalau?
Kidogo tu nielewe, hata siponielewa sana lakini nielewe tu kidogo. Ndio naanza tu hapa. Kama basi ndivyo, baada ya kuona mambo yanakaaje, fungu lile la 10 la kitabu hiki cha Ruthu sura ya 3, Biblia inasema maneno haya. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhila zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni masikini, kama ni matajiri. Kwa nini nazungumza hii pointi hapa? Wapo watu ambao wako ndani ya ndoa, lakini mambo yao hawajaweka vizuri, mambo yao wameamua kuyarahisisha, wameamua kuchezewa na vijana wa kijiweni, vijana wa mtaani. Mwanandoa unayeheshimika, mama unayeheshimika, unachezewa na kila mmoja tu, unakuwa jamvi la msiba. Hilo Bwana hapendi. Jamani, sema Bwana hapendi. Si useme amina, sema Bwana hapendi. Kwa ikiwa wewe utakaa vizuri kwa namna Biblia inasema kwamba, sema Bwana atakachoangalia, sema ni ukweli, vijana wa hapa mtaani, hakina mama wa hapa mtaani, hakuna anayekuhangaikia hangaikia, hakuna anayekuchezea chezea. Huyo mtu wa namna hiyo Biblia inasema hatishiwi. Yaani wewe ni tajiri au ni maskini. Yaani pesa ya mtu isikubabaishe ukamkosa, ukakosa ndoa yako. Haleluya. Pesa ni ya kwake, kuna siku ataiacha. Hata hivi sikizeni nikwambie, pesa, yani ni kitu gani? Yani kitu gani nimesema? Mbona muongee? Yani kitu gani nimesema? Pesa inaweza ikakununulia kitanda, lakini sio usingizi. Pesa inaweza ikakununulia dawa, lakini sio afya njema. Pesa inaweza ikakununulia nguo, lakini sio urembo. Pesa inaweza kupatia gari, lakini si safari njema ukafika salama. Pesa hiyo. Pesa inaweza kuletea kila kitu, lakini mwisho wake hamna chochote. Pesa, unajua kitanda kizuri lakini usingizi hauna. Kuna watu ambao wana vitanda vizuri lakini ndani hamna kulala. Na nimefika mahali fulani, mtu mmoja akaniita nyumbani, ana changamoto zake, ndoa haina raha, akaniambia, "Pastor, naomba uje nyumbani kwangu." Nikaondoka zangu kaenda Dar es Salaam. Na nilipofika pale akaniambia, "Njoo nikwambie shida aliyo nayo." Wamekaa pale sebuleni. Sebuleni kwenyewe kuingia wanaangalia viatu ulivyovaa, vinafaa kuingia hapo sebuleni. Na vivua kwa mbali kule, naangalia viatu vyenyewe vilivyokuwa. Baada ya hapo sasa, nilipokaa pale kwa watoto kufanya ibada, akasema mazungumzo yetu nakwenda kuyafanya huko chumbani. Nikaondoka na yule baba na yule mama. Nilipoingia pale hapo tu ndani, nilipoangalia kila kitu, vitanda, si dressing table, si kitu gani, vyote vinafanana. Hapo chini mimi natamani nikaa hapo chini, maana hilo likape lililoko hapa la manyoya tu. Natamani nikalie hapo chini. Halafu yule mama amekaa pale chini, hakukaa kwenye kochi, hakukaa kwenye kitanda. Kamuuliza, "Mama, shida yako ni nini?" Akaniambia, "Pastor, mimi huwa kitanda changu ni hiki. Hicho kitanda unachokiona tumekinunua milioni 3. Vitu vyote unavyoviona humu ndani tu hapa chumbani kwetu tumevinunua milioni 10. Na hivi nilivyonunua hapa, lakini sina raha. Nikilalia kwenye hicho kitanda naona kama miba inanichoma. Nikaa kwenye hivi viti naona kama vile miba. Nikilala hapo kwenye jamvi angalau kidogo napata afadhali." Nini? Hapati raha kwenye ndoa. Wakati wewe ambaye mambo yako yamekaa tu vibaya, waweza kulala kwenye nyumba ambayo nchi hata haina milango, lakini umelala usingizi mzuri sana. Na ndio maana kusoma Mithali 15:17 anasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona na kuchukiana. Yaani unaweza ukawa na vitu vizuri lakini ndani hamna amani. Raha itafute. Kama unaona amani inakosekana, leta amani. Mwambie Yesu, yeye ndiye mleta amani pekee. Haleluya. Yeye ndiye anayetatua matatizo ya ndoa. Yeye ndiye anaangalia baba aliye mbabe kwenye nyumba. Yeye ndiye anaangalia mama asiyetulia kwenye ndoa yake. Mama ambaye ana wanawake mara hapa, mara Mba, mara na Tanga, mara sio na wapi. Kila kitu anapo. Kila soko ukienda ana mtu wake kule kwenye soko. Ana kumnunulia viatu, ana mwingine kumnunulia ile nguo, ana mwingine sio kufanya hiki, ana mwingine wa samaki. Akienda kwenye soko la samaki ana mtu wa kumpa. Wewe sio dampo. Si useme amina. Sijakwambia ni wewe. Ndio nisema sikwambia ni wewe. Ila kama unafanana hivyo badilika. Haleluya. Kwa hiyo Ulio nayo. Hapa anasema mabinti, vijana, utajiri. Unajua nazo habari ya utajiri kwamba pesa isikubabaishe. Utatembea buchari bucha, nyama ni ile ile, hamna tofauti wala. Na ili ujue hamna tofauti, mweusi, mweupe, nini, hala ni ile ile, ni ile ile, wala hamna tofauti. Ila wewe ambao unadhani ya kwamba kuna tofauti ndiye unayehangaika. Unabadilishwa tu na uzuri wa sura. Tena sura yenyewe imeongezwa na makeup, imeongezwa kuchubua chubua na losheni losheni, na ndio maana watu wanang'ang'ana tu na uso, hang'ang'ani. Mbona wote wanajifahamu mweupe, lakini mbona huko hakui hivi? Ulini nani anaona kuna kuwa kweupe hata siku moja? Hebu niambie wewe ambao umehangaika, wapi umeona kumekuwa kweupe wewe uliyekaa hapa? Mimi nimeangalia wewe, sio kuangalia wewe. Nasema wewe wapi? Hebu mtazame mwenzako, hebu piga picha uone ikoje. Mtaniambia nini? Hamna. Sasa kama basi hamna, ni kuhangaika. Na ndio maana tuhangaika tu na uso. Kwingine hata mimi hapa ni mweupe raha, unaona na kwetu wananiita white. Yaani Bwana asifiwe. Yaani Bwana kwambia kitu, kwetu mimi wananiita white na bado nasifika kwetu kwa sababu hii. Yanampenda Yesu, maana Yesu anamjali kila mmoja. Haleluya. Yesu anachotaka kufanya, anataka kurejesha amani nyumbani, anataka kurejesha upendo nyumbani. Na fungu la 11 anasema, basi mwanangu usiogope. Wewe kwenye mkutano huu usiogope. Mwanangu usiogope. Mimi nitakufanyia yote uyanenayo. Kwa maana mji wote pia watu wa Mungu watakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Haleluya. Ukiwa na tabia njema, tabia iliyotulia, hauhangaiki na ome za watu, unakula nyumbani mwako. Hata kama unakula kitu kichungu, kula, ni cha kwako. Ipo siku Mungu atakutembelea tu. Haleluya. Hata kuhangaika na pesa hizo ni za watu wa kawaida tu. Oh, pesa inakuna muda inapotea, kuna muda inarudi. Kuna saa itakutembelea. Kama ilimtembelea fulani akawa na gari, akawa na uwezo, akalala kwenye nyumba nzuri, hata wewe kuna siku Mungu atakutendea. Haleluya. Acha kuhangaishwa na maisha ya watu. Haya yanapita tu, haya ni vitu vidogo vidogo hivi tu. Asema baada ya hapo anakuambia usiogope. Biblia inasema sema nini? Usiogope. Utakapokuwa umetulia, mama akitulia ndani ya nyumba yake, baba akitulia nyumba yake, sema kwa kweli huyu ni mke mwema. Kwa nini? Mji wote watamsema vyema, mtaa wote watamsema vyema. Lakini kama wewe umekaa vibaya, wewe si ni binti au nani? Wanasema ndivyo alivyo Kila akipita anasema wapi amedharauliwa. Unadharauliwa. Kwa nini unadharauliwe rafiki? Mungu wetu ni mwaminifu. Raha inatafutwa na inatafutwa, lakini ndani ya Yesu. Haleluya. Na ukimwambia Yesu kama nyumba yako haina amani, yeye analeta amani. Na ukimwambia Yesu kama mke wako hampatani, yeye ataleta upatanisho. Na ukimwambia Yesu kama watoto hawana amani, yeye atakuletea amani. Mwambie Yesu, tafuta amani. Na kwambia hivi, kama unaona mume anakunyanyasa, nyamaza tu. Kuna anayelipa. Kuna anayelipa, acha apeleke pesa yote anayotaka kupeleka. Kuna saa atarudi. Na nyewe mnashuhudia tu kwamba wapo walioacha nyumba zao wakaenda kutafuta kwa vitu vingine vimada huko nje, na walipoenda kule wakawa wagonjwa, wakashindwa. Mwisho wale waliokuwa nao wakaona kwamba ni mzigo, maana hana uchungu naye, akarudi kwa mke wa kwanza. Mke wa kwanza ana thamani, acha kumchezea. Acha kumchezea. Ndiye amekufanya uitwe mama, ndiye amekufanya uitwe nani? Baba. Acha kumchezea. Kuna saa utazunguka kwenda na kule, lakini utarudi. Na kutangazia jioni ya leo, tafuta raha ndani ya Yesu. Haleluya. Na ukitafuta, tafuta kwa bidii, yeye anaweza. Hakuna mume yeyote mbaya kamwe. Hakuna mke yeyote mbaya kamwe. Labda tu hajaamua kujishikiza kwa Yesu. Na kama ameamua kujishikiza kwa Yesu, hutapata shida. Unajua, sikiza nikwambie. Ukiona mkate mgumu huwa unalainishwa na chai. Ukiona ndoa ina shida, ina changamoto, huwa maombi ndiyo yanayorekebisha. Na ikiwa mtu wa maombi, wewe mwambie Yesu, tatizo ni kwamba hatuendi kwenye maombi, tunaingia kwenye malalamiko. Kwa saa zote wewe unalalamika tu, oh Mungu wangu, oh umefanya hivi, oh hujanifanyia hivi. Kwa nini unalalamike? Nenda mwambie Yesu, mume wangu ananishinda, mrudishe. Mume wangu yuko hivi, mrudishe. Mke wangu yuko hivi, mrudishe. Alafu ukimwambia Yesu nyamaza. Na asubuhi ukiamka wewe omba tu.
Ukiona na maneno mengi we nyamaza. Ukiona kunyoshea mkono sawa. Hayakupiga kofi ta, mwambie asante baba fulani. Baba fulani asante. Asante. Unaweza? Anakuuliza unaweza? Yaani umepigwa kofi kabisa babake fulani asante. Asante kwa kunijali. Yako makabila pengine anafanya hivyo pengine, lakini sijui. Lakini mwambie asante kwa kunijali. Kofi moja. Kaa pale tulia, sema asante. Nakupenda, nakupenda. Si ni kitu ambaye haitokei, lakini aliye mnyenyekevu anayeamua kuwa pamoja na Mungu, yeye hata umfanyie jambo lolote anasema wewe ni wangu, kwa sababu wewe ni wangu nitakaa nawe, na nikikaa nawe Mungu atatukuzwa. Baada ya kufanya vile, tayari Yesu anatamka anasema kwa kweli huyu ni mvumilivu, na kwa sababu hiyo namtendea mambo makuu na ya ajabu. Wengi wanapata raha mwishoni kwenye uzee wao, wakati mwanzoni waliteseka kweli kweli. Watu wanapogundua gundua hapa katikati wanasema kumbe nilikuwa namnyanyasa kiasi hiki. Amezunguka vya kutosha kule, mambo yamekaa kaje, si hatari huyo. Ndipo anarudi, lakini anarudi akiwa amekonda. Na anarudi sasa anahitaji mahitaji, anahitaji matunzo. Mwenye kumtunza ni huyu anayejua yukoje, yeye anayejua alama ya mwili wako, yeye ambaye ana uhuru na wewe, huyo ndiye anayekutunza. Na anapokutunza anakusogeza. Nataka nikwambie, kaa na mume wako kwa upendo. Kaa naye. Kaa na mke wako kwa upendo. Jali, tafuta raha, itafute mwenyewe, hata kama haipatikani itafute. Yesu yeye Mnazareti, Yesu yeye aliyemfariji, yeye ndiye anaweza kurekebisha mambo ya nyumba yako. Na yeye tu ukimtegemea na ukiingia kwenye maombi, yeye anaweza. Simameni muombe, tuombe wakati kwa ya Manga wanaposimama hapa. Kwa Manga wanaposogea hapa, tutakwenda kuomba. Lakini